Gilly Bonny Online TV.
Dr. Hussein Mwinyi. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Zanzibari, endapo mtamchagua Dr. Mwinyi, naahidi kumpa ushirikiano wa kutosha mkubwa sana. Nitashirikiana naye katika kulinda na kutetea masilahi ya Zanzibar. Ninajua sasa hivi kuna swala la mafuta. Nataka niwahakikishie Wazanzibari, mafuta yatakayopatikana huku ni ya Wazanzibari, wala msidanganywe na kitu chochote. Sisi tulipata dhahabu kule, ninyi mafuta yatakayopatikana huku na gesi ni za Wazanzibari, na ndiyo maana mnahitaji mtu makini kama Hussein Mwinyi, ili rasilimali hii itakayokuja kupatikana iwe kwa faida ya Wazanzibari. Sisi kule bara tuliliwa dhahabu kweli kweli, tulichezewa kweli kwenye dhahabu, zikawa zinachimbwa tu zinapelekwa, mpaka tulipokuja kubadilisha sheria ya madini na kuyafanya madini ya dhahabu na nini yawe mali ya Watanzania. Huku mnahitaji mtu makini, na kwa hili mimi namwamini Hussein Mwinyi. Kama amekaa wizara ya ulinzi na mamizinga na mavifaru na mabomu hakubadilika, leo aje abadilike kwa mafuta yatakayopatikana hapa? Atayasimamia kwa masilahi ya Wazanzibari. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Lakini huyu pia atasimamia masilahi ya Zanzibari kwa sababu hapendi rushwa, hapendi uzembe, hapendi dhuluma kwa wananchi wa kawaida. Nimemwona mama mmoja hapa analalamika, anasema nyumba yake imebomolewa. Nimemsikia hata kama wamemtoa. Nataka Mwinyi uje ushughulikie swala la huyo mama, na nataka huyo mama kule mliko mficha muje mumlete hapa kwenye stage ili nimsikilize shida yake, kwa sababu ukishakuwa kiongozi, kuongoza maana yake ni kushikiliza kero za wananchi. Tunaomba kura kwa sababu tunataka hizi kero zikomeshwe, na ndiyo maana nataka mumchague Mwinyi. Mimi nitamsaidia katika kukomesha makero haya yanayotokea. Mwinyi oye! Nataka huyo mama mumlete hapa mbele. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Kazi ya kuongoza ni kusikiliza shida za wananchi, hasa wanyonge. Na mimi nakuomba Mwinyi, nakuomba Hussein Mwinyi, utakapochaguliwa, wanaokuchagua na kukupigia kura ni hawa wanyonge. Kasikilize shida zao, kasikilize matatizo yao, utapata thawabu hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua wakina mama na vijana wanateseka sana, wakina mama wajane wanateswa, hata kwenye ndoa wanadhulumiwa, hata ardhi zao wanadhulumiwa. Tunahitaji mtu kama Mwinyi aende akayafanye haya kwa nguvu zake zote. Mwinyi oye! Mwinyi oye! Yule mama yuko wapi? Huyo mama nataka nimuone kabla sijatoka hapa uwanjani. Ninafahamu pia Dr. Mwinyi Hussein hapendi mambo ya wizi, ndiyo maana alipewa wizara ya ulinzi, wizara inayolinda rasilimali za taifa hili. Katika kipindi chake chote Mwinyi amekuwa mwadilifu sana. Mwinyi oye! Labda niwaulize jamani, wangapi watampa Mwinyi? Na wangapi watanipa na mimi kura Magufuli? Magufuli oye! Mwinyi oye! Wangapi watawapa wabunge na wawakilishi? Wangapi watawapa madiwani wetu? CCM oye! Ndugu zangu, swala la muungano limezungumzwa sana kwenye ilani ya uchaguzi. Sisi kwenye ilani yetu ina kurasa 303. Sura ya kwanza imezungumzia swala la muungano na kudumisha mapinduzi matukufu. Sura ya 8 nayo imefanya hivyo hivyo, na sura ya 9. Hii maana yake sisi tulioyapanga katika muungano, tumepanga kujenga nchi yenye kufata yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini kuwatumikia Watanzania. Napenda pia niahidi, endapo mtamchagua Mwinyi pamoja na wabunge na wawakilishi wa CCM, nitashirikiana naye katika kufanya mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi wetu, ikiwemo kupambana na umaskini, kuinua maisha ya wananchi na kushughulikia matatizo ya ukosefu wa ajira. Na katika hilo, pande zetu mbili zina maeneo mengi ya kushirikiana, ikiwemo biashara, uchumi wa bahari na rasilimali za majini, blue economy, ambayo Mheshimiwa Mwinyi amekuwa siku zote akifafanua hapa, pamoja na utalii, kilimo, bila kusahau ujenzi wa miundombinu. Kuhusu biashara, natambua kwamba Wazanzibari wengi ni wafanyabiashara na pamekuwepo na baadhi ya vikwazo vidogo vidogo, hivi tutavishughulikia kwa pamoja. Lakini napenda nitoe ahadi kwa wafanyabiashara wote Wazanzibari na Watanzania bara, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wangu na uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi tutawabeba. Tutaifanya Zanzibar iwe senta ya biashara, na hasa kwa sababu ya geographical position yake ilivyo. Sisi ni wamoja na lengo letu ni kujenga uchumi wa taifa letu. Kuhusu uchumi wa bahari, waongo bana ni waajabu sana. Mimi nimekuwa waziri wa uvuvi na mifugo kabla sijapelekwa Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili. Hii sheria ya Deep Sea Fishing Authority niliipeleka mimi bungeni na nikafanya makusudi makao makuu ya uvuvi yawe Zanzibar. Sasa kama makao makuu ya uvuvi Tanzania nzima yako Zanzibar, mtu gani anaweza akaja akasema hamtaruhusiwa kuvua? Ni wachonganishi, washindwe na wakalegee kwa uongo wao huo mkubwa. Hili ni taifa moja. Hata meli zinazosajiliwa za uvuvi zinasajiliwa hapa. Walitakiwa hili walalamike wa Tanzania bara. Tumefanya hivyo kwa makusudi, kwa kutambua uchumi wetu na taifa hili ni moja kwa maendeleo ya Watanzania wote. Waongo hawaishi duniani. Unaweza ukawa na mke wako mzuri tu unampenda, akikutana na waongo anaweza hata akahongwa samaki tu akakuacha. Waongo wabaya sana.
Na waongo wako hivyo hivyo hata kwa wanaume. Una mume wako unamtunza vizuri, unamkanda maji wakati mwafaka. Akikutana na mwanamke muongo kule, labda amepaka perfume tu, anakuacha wala halali nyumbani. Waongo wabaya. Ati sisemi ukweli wa kina mama? Sisemi ukweli mama zangu? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba wanaume wanapataga waongo? Ati wakina baba sisemi ukweli? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba wakina mama saa nyingine wanapataga uongo? Wakina mama na wakina baba oye! Hivyo ni nafuu upate muongo mwana mama au mwana baba kuliko kupata muongo mwanasiasa. Madhara yake ni makubwa. Zanzibar oye! Kwa mfano, sekta hii kwa sasa inachangia takriban dola za Marekani trilioni 2.5. Mtu anazungumza ya uongo. Mheshimiwa Mwinyi anaeleza kwamba anataka abadilishe uchumi wa Wazanzibari, wa Unguja na wa Pemba kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.